Upepo mkali ulioambatana na mvua umeizua nyumba zaidi ya 100 na kusababisha kifo cha mzee mmoja aliyefahamika kwa jina la Mathias Nkomela mwenye umri wa miaka 73 katika kata ya Shabaka, wilaya Nyang'hwale, mkoani Geita. Wakizungumza na kituo hiki, wahanga wa tukio hilo wamesema usiku wa kuamkia Jumatatu baadhi yao walilazimika kulala nje kutokana na nyumba zao kuharibiwa na upepo.
Jana jioni lilijitokeza wingu, mara ghafla tu ukaanza kuvuma upepo, tukawa tumekimbia kuingia ndani, mimi na kijana wangu mdogo Akrei. Mara tu ghafla tukasikia likitu kama limeanguka, nikamwambia mwanangu nyumba imeanguka. Baadaye mtoto akasema mama, twende wapi? Nikamwambia toka nje. Kuja kuangalia tukaona nyumba nzima imejaa vumbi.
Na upepo huo ulikuwa mkali sana, ulichanganya kama nusu saa, na hasara tumeipata kwa sababu tulikuwa hatutegemei kwamba tutapata hiyo zoruba. Umeharibu sana maeneo ya watu na miti imeangushwa sana njiani.
Ilianza mvua ukaanza upepo, nikasikia mabati yanalia kwa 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 kwa, kuja kuangalia yameenda na upepo, nikayachukulia njiani.
Rebeka Mathias Nkomela anasimulia tukio lilivyokuwa mpaka babu yake akapoteza maisha.
Nyumba ilidondoka na mabati yakapelekwa na upepo. Baada ya hapo mdogo wangu ndo nikaenda kumtoamo, na babu alikuwa bado mzima. Ilimponda kwenye mguu na kichwani na kwenye mkono. Mauti babu yampata muda wa saa 10, muda wa saa 2.
Diwani wa kata hiyo Karim Hamisi Chasama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema upepo huo umesababisha maafa kwenye taasisi za serikali.
Nyumba nyingi kwenye kata yangu ambazo ni zaidi ya 100 na pointi 105, 106 na kuendelea juu. Kwa idadi ambayo nimeipata kwa muda huu, kuna zingine bado sijapata zaidi. Lakini tumeenda zaidi, kuna maeneo ya taasisi ambayo ni maeneo ya serikali. Mfano kama chuo cha shule ya msingi Rubando kimezuliwa, darasa moja shule ya msingi Muhama kimezuliwa, jengo moja la kununulia pamba ambaye ni store kijiji cha Muhama kimezuliwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.